Daudi. Life is about making choices. Life is about making a choice. Life is about deciding. Life is about making a decision. Life is about sitting down, reasoning within yourself and come up with a reason, come up with a decision, come up with a choice, come out with something that you have decided that now I have decided to do this. I have decided to go through this road. I have decided to use this path. I have decided to do this. You see, life is all about deciding. Even if you want to have peace in your life, you have to reach a point of making a decision, making a choice, because peace is not going to be bought by money. Peace is about choice making. Joy is about peace. Joy is about decision making. Praise be to the name of the Lord. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Mtu wa kuamua ni mtu wa kutafuta. Mtu wa maamuzi ni mtu asiyekata tamaa. Mtu wa kufanya maamuzi ni mtu ambaye hawezi kurudi nyuma. Mtu anayefanya maamuzi ni mtu wa kuendelea mbele. Mtu anayefanya maamuzi ni mtu ambaye hakati tamaa, maana amekata shauri, ameamua ni hivi ni hivi. Wale walioamua kumfuata Yesu na wakawa na wasiwasi, maisha yao yaliharibika. Lakini wale ambao walikata shauri wakasema ni Yesu, ni Yesu, hata kama kumeinuka dhoruba, hata kama kumeinuka misukosuko, hata kama kumeinuka mawimbi, hata kama kumeinuka majaribu, maana wao wamesema ni Yesu, wamekita wakisema ni Yesu. Na tazama, msaada huja kwa wale ambao wameamua. Lazima uamue. Maisha yetu ya kila siku ni kukata shauri, ni kuamua. Praise be to the name of the Lord. Life is all about making decisions. If you want to see a change in your life, you have to decide now. Hallelujah. Woo! If you want to see things turning around in your life, you must make a decision. That is why Elijah Mtishbi akatokea akawauliza, mtasitashita katika nia mbili mpaka lini? Kama Mungu ni Mungu aabudiwe, kama Baali ni Mungu na aabudiwe. Unajua kuna mahali tunafikaga mpaka uamue ukate shauri. Tutawapata wapi watu kama hawa leo? Watu ambao wanaweza kukamua, wanaweza kukata shauri bila kuregarega, kukata shauri bila kuwa na mshito na wasiwasi, kukata shauri wakisema ni east ni east, wakisema ni west ni west. Leo waokovu waliojawa na roho, sijui ni roho sijui ni nini, wao ndio wa kwanza kuwa na wasiwasi na mashaka hata kumuhusu Mungu mwenyewe. Mungu hataki watu wa wasiwasi. Joshua na Caleb wakasema haleluya, na tupande mara tuimiliki nchi, maana Mungu ametupea. Hawakuona wana wa Anaki, hawakuona majitu wa Nefili, wao waliona ushindi. Repo shakata, watu ambao wamekata shauri, wao hawaonagi kushindwa, wao wanaona ushindi. Wao ni mbele nayo nayo, mbele twende, mbele twende, mbele twende, mbele twende, mbele twende, mbele, maana wamekata shauri, wana hakika na waliokata shauri nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini leo mimi nataka kuona kanisa la watu waliokomaa, watu ambao hawasukumwi na miondoko na msisimko, lakini watu waliokomaa, watu ambao wanajua tunaenda kanisani kwa lengo moja, kwa umoja na kwa ushirika, tumwabudu na kumshukuru Mungu. Watu ambao tutakaposema leo tunaenda kusini, tunaenda, tunaenda, tunaenda kaskazini, tunaenda, tunaenda, Hakuna maswali, maana tulikata shauri tukasema ni ndio na ni ndio na ni ndio na ni ndio. Hallelujah. Praise the Lord. Kuna watu wengi ambao wanaishi leo hata katika maisha ya mahusiano wanaishi wakibahatisha bahatisha, maana hawana hakika na yale maamuzi waliofanya. Waliangalia tu kamsichana kana shepu vizuri, kana mwanya ndiko. Akaona kajamaa kako na starlet ndio hako kana bu, ngoma inapiga kwa ile bu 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 bu, ndio huyo. Ndio maana leo kuna watu wanashikia sijui kwa hii uhusiano nitoke, yani hawana amani, hawana furaha, maana walifanya maamuzi ya kipumbavu. Maamuzi hayo, maamuzi tuyafanyayo, maamuzi tuyafanyayo, maamuzi tuyafanyayo yanaweza kuleta shida au yanaweza kuleta faida. Nategemea unayafanya vipi. Na hapa ndio kuna mashauri ya pastor. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hapa ndio pana mashauri ya pastor. Hapa sasa ndio pastor anaweza ingilia akakupea mashauri, akakupatia option. Bwana asifiwe. Akakupatia nafasi ya kuamua vizuri. Praise be to the name of the Lord. Hallelujah church. Hallelujah kanisa. Kuna nguvu katika kuamua. Ukiamua vizuri utapata haya maamuzi tuyafanyayo. Maamuzi tuyafanyayo. Maamuzi tuyafanyayo wapendwa, yana athari kubwa tena kubwa, na yana faida kubwa tena kubwa. Amina. Ayubu alipokonywa mali na watoto na marafiki zake wakamkashifu, lakini Ayubu alifika mahali akasema hivi, nilikuja bure na nitarudi bure. Jina la Bwana libarikiwe. Maana ni mtu aliyekuwa amefanya maamuzi, hakubebwa na hisia, hakubebwa na mawazo, hakubebwa na tamaa ya dunia. Maana unaweza kufanya maamuzi, unaweza kuingia katika uhusiano, maana kweli wewe ni maskini, na kamtu kakatokea na BMW,